Angalia picha, angalia picha. Wewe una picha. Angalia picha. Angalia picha. Angalia.
Wewe kijana kabisa unajiamini.
Angalia. Eh. Wewe.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA. Hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii, moja kati ya tukio ambalo limekuwa likisambaa likiwaonyesha watu wawili kwa maana ya mwanaume na mwanamke, ikidaiwa ya kwamba wamefumaniwa kisha wakaanza kuchezea kichapo kutoka kwa kundi ambalo liliwavamia. Sasa Ayo TV na millardayo.com tulipata nafasi ya kuzungumza na wawili hao ambao kwa kiasi fulani wameshambuliwa, ambapo kupitia mahojiano hayo ambayo tumewafanyia waliweza kuonyesha majeraha na jinsi walivyoweza kuumizwa kutokana na tukio hilo. Sasa siku ya leo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Muliro Jumanne Muliro ameweza kukaa nasi na kuzungumzia sakata hilo, huku akisema kwamba watu 6 wanashikiliwa na jeshi hilo la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa tuhuma hizo za kuhusika na unyanyasaji ama kuhusishwa na tukio hilo la kuwajeruhi watu hao kwa madai ya kwamba wamewafumania. Sasa kamanda Muliro amewataja watu hao ya kwamba ni Singiba Buchadi pamoja na Defina Buchadi, Doratea Matayo, Wilbard Teobadi, Albert Buchadi pamoja na Valens Silvester ambao wote ni wakazi wa Kongowe Mwisho jijini Dar es Salaam.
Jeshi la Polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam linapenda kuwataarifu kuwa limewakamata na linawashikilia watu 6 kwa tuhuma za kuwashambulia na kuwarekodi video za utupu watu wawili ambao kwa muonekano wa video zile ni mwanaume na mwanamke, na baada ya kuzirekodi walizituma mtandaoni wakidai kuwa wamefumaniwa. Watuhumiwa hao ni pamoja na Singiba Buchard, miaka 42, fundi umeme, mkazi wa Kiberere, Kongowe Mwisho, wilaya ya Mkuranga, pamoja na wenzake watano. Kwa ujumla ya watuhumiwa ni 6 ambao wamefanya vitendo vya kikatili ambavyo vilifanyika huku wahusika wakiwa ni hao niliowataja. Vitendo vya kikatili walivyofanya watuhumiwa vinaonyesha wao wamejifanya ni mahakimu na majaji wakati sio. Vitendo hivyo havikubaliki kisheria, hasa katika nchi inayofuata mfumo wa utawala wa sheria. Na kwa sababu hizo watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Narudia, vitendo vya kikatili walivyovifanya watuhumiwa vinaonyesha pia kwamba walijifanya ni mahakimu na majaji, kwa sababu walichokifanya ni adhabu, kuwapiga, kuwadhalilisha. Adhabu walizozifanya wao huku sio mahakimu wala majaji hazikubaliki, na vitendo vile havikubaliki kisheria katika nchi inayofuata mfumo wa utawala wa kisheria. Na kwa sababu hizo watuhumiwa wote 6 watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.